Simama tuombe pamoja. Kuanzia 60 na kuendelea. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Ukiwa huko nyumbani pamoja na wajukuu zako na watoto wako wa kike na wa kiume, tambua kwamba tunathamini uwepo wako. Hapa ndipo tunavuna maarifa, tunavuna ubunifu, tunavuna hekima kutoka kwa kundi hili la pekee. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu zetu wapendwa wetu waliosimama katika mkutano huu na kule nyumbani. Hawa ni wazazi wetu ambako tunachuma busara, tunachuma hekima, tunachuma uzoefu. Mungu wa mbinguni kapate kuwalinda na kuwatunza. Ikiwa miongoni mwao yupo ambaye anaumwa, Yesu kapate kumponya, mpatie uzee wenye furaha na amani. Ikiwa yupo ambaye Yesu ana machungu ya nyuma yanakuja na kuondoka, kuna mahali anatamani kwamba angerekebisha, lakini muda umekwenda, Mungu wa mbinguni mtembelee na kumpa furaha ya kudumu. Wanaishi na wakwe ambao Yesu ni watoto wa wengine. Katika hali iwayo yote kunahitajika adjustment. Mungu wa mbinguni tunakusihi na kukuomba hekima yako ikawafunike. Kuna wengine wana miradi yao, wameandaa miradi yao kwa ajili ya kuwalinda na kuwatunza katika umri wa utu uzima. Baba kapate kuibariki. Wapatie fedha za kutosha kwa ajili ya chakula, wapatie amani ya kutosha kwa ajili ya kulea kundi kubwa la watoto na wajukuu, wapatie maarifa ya kutosha ya kuamua kesi mbalimbali za watoto. O Yesu, wapatie kujisamehe na kujinenea mema. Waimarishe katika wewe, wakanie makuu na kutenda yaliyo mema hadi ujapo kutuchukua sote nyumbani. Ndivyo tunavyoomba kwa imani katika jina la Yesu, amina. Bwana awabariki sana. Hii jioni ya leo tutaongelea sasa mada nyingine ambayo tumeshaingia sasa kwenye familia, na mada hii inahusiana na mambo ya pesa katika familia. Mambo ya pesa katika familia ndiyo mada ya thamani ambayo inakujia jioni ya leo. Mambo ya pesa hayo ni yapi? Ninakwenda kukutajia. Mambo ya pesa ni sehemu tu mojawapo kati ya changamoto zinazozikuta familia zetu. Lakini kwa sababu ya umuhimu wake nimeona nianze moja kwa moja mambo ya pesa katika familia yako. Sasa vyanzo vya changamoto katika familia kama nilivyotaja katika vipindi vyangu vya awali, mojawapo kwa wenye ndoa wanagubikwa na changamoto ya mawasiliano. Mawasiliano ni changamoto. Lakini jambo jingine linalofuata ni mambo ya pesa. Mambo ya pesa yanachukua nafasi ya pili katika changamoto za wanandoa. Lakini jambo linalochukua nafasi ya tatu ni matarajio. Matarajio yanachukua nafasi ya tatu katika mambo ya familia. Mawasiliano namba ya kwanza, lakini mambo ya pesa nafasi ya pili, kulingana na utafiti kidogo wa wasomi ambao nimejaribu kusoma document, machapisho yao, lakini na uzoefu tu kwenye kutembea katika mikutano kama hii, ukipata kufanya ka utafiti kidogo unagundua kwamba hili ni changamoto kwa kukutana na watu wengi. Familia zinapokuwa katika mjadala mgumu, jambo la kwanza mawasiliano ni changamoto. Tafsiri ya neno mwenzako analolisema linatafsiriwa vingine na linasababisha ugomvi. Lakini jambo jingine ni matarajio, ni jambo la tatu. Wakati mtu anaoa au kuolewa alikuja na matarajio akijua anaenda kuishi na mwenzi ambaye ni malaika, afanyi kosa, maana alimuona kwa siku ya kwanza akamvutia, akajua huyo ndivyo hivyo alivyo. Lakini katika uhalisia wa maisha unakuja kugundua vitu vingi ambavyo hukuvijua. Kwa hiyo matarajio yanaleta ugomvi. Mtu anasema ndiwe wewe au nimebadilishiwa. Yote haya ni changamoto. Halo. Lakini mahusiano ya kingono yanachukua nafasi ya nne. Ndio maana nilisema last time kipindi kilichopita kwamba unakuta vibao vimeandikwa mganga kutoka Sumbawanga, mganga kutoka Tabora, anauza nguvu za, utajaza mwenyewe. Haya, namba 5 ni tofauti za haiba. Haiba inaleta changamoto. Unakuta mtu mwingine ni sanguine, mwingine ni choleric au mwingine ni phlegmatic. Kwa hiyo katika kujua hii tatizo la temperament, mbona ashauriki, mbona ambiliki, mbona anisikilizi, mbona haelewi? Nikukumbushe kwamba nenda ukafanye jaribio ujue kwamba mke wako au mwenzi wako ana temperament ya aina gani au ana tabia ya aina gani. Jambo la sita ni kazi nyingi na ratiba ngumu. Wanafamilia wanategemea kutiana moyo, kusaidiana na kufanya kazi kwa ushirikiano, lakini mara nyingi unakuta haya pia yanaleta changamoto pale ambapo mwenzi athamini juhudi za mwenzake na mwingine athamini kabisa jasho la mwenzake linalovuja, wanaishi kama wanakomoana, inaleta changamoto kubwa sana. Lakini malezi ya watoto ni changamoto. Hii itanipa mada ya siku 3 mfululizo, tutaongea vitu vya msingi katika malezi ya watoto. Lakini umri wa ndoa unaleta changamoto. Ndoa zilizochanga za huku chini Zina changamoto ambazo ni tofauti kabisa na ndoa za umri wa kati na ni tofauti kabisa na ndoa za utu uzima. Kwa hiyo hapa tunapambana na mambo ya nani zaidi, nani ana akili zaidi, nani ni mbishi, nani anajua zaidi, nani, yote hayo ni ndoa zile za huku chini. Habari sijui mtoto huyu imekuwaje, habari nani ananipenda, nani ananiudhi, nani anahusiana na wewe, kuna nini kinachoendelea, ni ndoa za huku umri mdogo. Lakini baada ya hapo inakuja mambo ya mipango ya familia, tunajenga lini, tutaishi wapi, yote hayo yanakuja katika umri wa kati. Na hatimaye umri wa mwishoni huku utu uzimani kunakuwa na changamoto zao zingine. Mama kaondoka ameenda Dar es Salaam kulea mjukuu, amekaa huko sasa mwezi ni wa 4, babu yuko peke yake Gangilonga. Anapigwa baridi. Mama yuko Dar ameenda kulea mjukuu na harudi, wanalea mjukuu wa kwanza mpaka anaota meno na mimba ya pili inaingia, yuko Dar au Dodoma. Mrudi nyumbani kwa waume zenu. Haleluya. Imetosha. Uko pale umebaki unamwelekeza mpaka mkwe cha kupika siku hiyo, imeshatosha. Unambana mtoto wako. Na wewe mkwe, kaa na mama mkwe wako kwa hekima, usimnyanyase. Kama bado yupo, mpikie vitamu. Haleluya. Umri wa ndoa. Lakini kuishi na ndugu pia ni changamoto ambayo inachukua nafasi nyingine. Lakini hivi kweli pesa ni kila kitu? Muulize rafiki, hivi kweli pesa ni kila kitu? Pesa inawezekana ni kila kitu. Sikia sasa kweli mbalimbali kuhusu pesa. Mtu mmoja huyu anaitwa Gabok, mwaka 2015 ameandika makala hii, anasema pesa inaweza kununua chakula lakini sio hamu ya chakula. Sema oh oh. Pesa inaweza kununua dawa lakini sio afya. Hey. Pesa inaweza kununua kitanda kizuri lakini sio usingizi. Oh. Pesa inaweza kulipia ujuzi fulani lakini haiwezi kununua hekima. Oh, pesa inaweza kukupatia mvuto fulani lakini sio uzuri. Oh, pesa inaweza kukupatia fahari lakini sio kupendwa. Oh, pesa inaweza kukupeleka kwenye burudani lakini usipate furaha unapokuwa kwenye burudani huko. Kwenye harusi umechanga mchango wako harusi, umevaa nguo yako ya bei mbaya. Wakati wa harusi wengine wanaserebuka, wanazunguka zunguka pale, wewe hata furaha hauna, maana unawaza mbona wa kwangu hajaolewa. Oh, pesa inaweza kukupeleka kwenye burudani rafiki, lakini usipate furaha. Pesa inaweza kukufanya ujulikane lakini sio kukupatia marafiki wa kweli. Hiyo ni pesa. Lakini pesa inaweza kukuletea wafanyakazi lakini isikuletee uaminifu miongoni mwa wafanyakazi. Oh, pesa, pesa, kila kitu sio pesa. Biblia inasemaje kuhusiana na pesa? Anasema namna yenu ya maisha iwe bila upendo wa pesa, huku mkiridhika na vitu vya sasa. Waebrania 13 mstari wa 5. Biblia imesema hivyo, imeonya vizuri. Japokuwa pesa tunahitaji kuendesha mikutano kama hii, pesa tunahitaji kwa ajili ya kila kitu ili tuweze kuishi, lakini bado ikikutawala unakuwa mtumwa, na onyo linatolewa na maandiko matakatifu. Itazame roho yako inakokupeleka kuhusiana na pesa. Pesa sio kila kitu. Halo. Oh, lakini ukienda Mithali 11 mstari wa 28 anasema anayetegemea utajiri wake yeye mwenyewe ataanguka. Hata wakati mtu ana vitu vingi, uzima wake hautokani na vitu alivyo navyo. Unaweza kununua dawa kwa kutumia pesa, lakini usiweze kununua afya kwa kutumia pesa. Wapendwa, tafakari kidogo kuhusiana na kweli mbalimbali kuhusu pesa miongoni mwa wanandoa. Kweli mbalimbali kuhusu pesa miongoni mwa wanandoa. Sikia. Kulingana na utafiti huo uliofanyika katika chuo hicho, kwa swali moja tu lililokuwepo, je, pesa zinaweza kutufanya kuwa wenye furaha zaidi? Utafiti ulifanywa miongoni mwa wanafamilia wanawake wapatao 922 wenye umri kati ya miaka 18 na 65, kundi ambalo wengine nimewaombea hapa. Lakini walivyogundua baada ya kuwahoji wale wanawake wapatao wangapi? 922, kilichoongoza katika majibu walioyapata hao watafiti ni kama ifuatavyo. Anasema kipato kikubwa kinaondoa huzuni, lakini sio kuleta furaha. Unaweza kuondoa huzuni lakini usiwe na furaha. Sina mboga, ukaenda kununua mboga, huzuni ya kukosa mboga ikaisha. Ukala mboga kama ni kuku wako au sato, lakini bado usiwe na furaha. Halo? Vinginevyo matajiri wasingekuwa wanajinyonga. Wanajinyonga kwa sababu zingine zaidi ya mahitaji ya kila siku. Jambo la pili, huu ni utafiti uliofanyika. Mtazamo kuhusu pesa utafsiriwa na haiba yako. Wanasema mpe pesa ujue tabia yake, si ndio? Anasema huyu mtu ni mwema lakini akizishika utamshangaa.
Nawakumbusha wanandoa. Lakini 69% ya wanawake hupenda kuishi, walisema kwamba wao hupenda kuishi na wanaume wenye pesa na kubaki nyumbani kulea watoto wao hata kama wasipofanya kazi. Wanawake wangapi wanakubaliana na hilo? Kwamba kwa kweli mume wangu awe na pesa bwana. Hey, umekataa kunyoosha mikono hapa. Wewe nyoosha huko nyumbani kwako, maana unausemea moyo. Amina mama, Mungu akubariki. Usemee moyo. Haya, namba 4, mke akiwa na kipato kikubwa kuliko mume, kuna uwezekano mkubwa wa kutengana. Wewe unalishwa, unavishwa na kila kitu, ila siku ukizipata yeye hana. Yaani mimi niko hapa jamani, yaani namlisha namvisha, mumuone hivyo hivyo ni mwanaume suruali. Wewe shindwa kwa jina la Yesu. Wewe unalishwa miaka yako yote na watoto wako wanalishwa na ndugu zako wanahudumiwa. Hakuna hata mmoja aliwahi kukulaumu. Wewe uzipate leo. Wanawake wenzangu, tushindwe. Hiyo sio tabia njema. Sio tabia njema. Lakini kweli kuhusu pesa anasema ukubwa wa kipato chako unaashiria kupata upendo zaidi. Wanaume, upendo unaweza ukanunuliwa kwa pesa. Ukiwa na kipato kikubwa wanakubebisha zaidi kuliko ukiwa na kidogo. Kaa mkao. Ha. Mabishano kuhusu pesa yanaongoza kusababisha talaka. Miongoni mwa wanatalaka wengi tuliona pale jedwali katika mada ile yangu ya kwanza, mabishano kuhusu pesa, pesa, pesa yanaongoza kuleta talaka. Lakini matumizi ya pesa katika ndoa yanaongoza kuleta ugomvi katika masuala yote yanayohusiana na pesa. Pesa ni swala pana, lakini upande wa matumizi unaongoza kuleta mabishano na ugomvi kuliko upande mwingine wa kuzileta, jinsi ya kuzitunza. Lakini jinsi ya kuzitumia ndipo penye changamoto zaidi. Lakini watu wanavutiwa na wenzi wenye uwezo mkubwa wa kupanga bajeti. Wanaotapanya hawapendwi. Wamama wenzangu, wanaotapanywa hawapendwi. Jua kutumia hela kwa akili, unanunua bila kupanga. Nitawapa hapa mbinu ya kuweza kuzitunza. Haleluya. Wapendwa, nimeandika kitabu kinachohusiana siri za mafanikio katika ndoa. Kesho nitakuja nacho hapa, nitawaonyesha. Kuna siri nyingi za mafanikio. Wamama tunanunua, ana gauni la pinki la aina ile ile, ananunua la buluu lake. Kitenge aina ile ile anaenda kuchukua, maana amemuona Mama Jeni kakivaa. Tushindwe kwa jina la Yesu. Wenye baskeli nao wanajua mahali pa kupita, wanapigisha kengele. Kwi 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 kwi, wanapita kwa wamama na unakuwa unawaangalia. Mtoto, mtoto, mwambie mama akununulie. Hawasogei kwa wababa. Tushindwe kwa jina la Yesu. Haya, njia za kusimamia pesa ziko nyingi. Lakini je, hakuna njia inayoweza kuwafaa wanandoa wote? Njia hizi ni tofauti tofauti kulingana na wanandoa, na njia moja inaweza kumfaa mwanandoa mwingine na isimfae mwanandoa mwingine. Aina za ndoa na usimamizi wake wa pesa. Ndoa ya kwanza, wanandoa wanaounganisha kipato chao. Changu ni chetu na chake ni chetu. Hao wanaunganisha kipato. Lakini kuna wanandoa wanaounganisha sehemu ya kipato, makubaliano ya kiwango yanahitajika hapa. Lakini kuna kundi la tatu la wanandoa ambao wasiounganisha kipato. Chako ni chako na changu ni changu. Tuishi hapa katikati, watoto watajijua. Naomba yebo yebo kamwambie baba yako, mboga imeisha, mama yako ana. Haya. Kundi jingine la wanandoa ni wanandoa wanaoshirikiana majukumu ya pamoja kwa kuzingatia kipato cha kila mmoja, kwa kuzingatia asilimia. Baba labda anacho kikubwa au mama anacho kikubwa, wanagawana kulingana na asilimia, kila mmoja na mchango kulingana na asilimia. Lakini kuna aina za ndoa ambayo wanandoa wanagawana majukumu ya familia. Wewe utalipa ada, mimi nitahangaika na haya ya nyumbani hapa, na kisha maisha yanatembea. Halo. Lakini kuna wanandoa ambao mmoja umlipa posho mwenzi wake. Yule asiye na kipato anasema kwa kuwa kuna kazi unafanya hapa, hizi nguo ningepeleka dry cleaner ningetoa shilingi ngapi kwa mwezi? Hiki chakula unachokipita unakipika hapa kila siku, ningeenda hotelini ningekula shilingi ngapi? Basi na wewe kila ninapopokea mshahara 500,000 yako hii hapa, ufanye matumizi yako. Si pazuri hapo? Hey, anamlipa mwenzi wake mshahara na maisha yanaenda, na mwenzi anakaa anafurahi, maana haya ndio maisha. Utachagua mwenyewe njia. Lakini wanandoa wanaoishi kwa kipato cha mwenzi mmoja na wanakuwa na furaha. Mama anazo milioni 2 kila mwezi, baba anakaa kula bebi. Mama, inawezekana? Wanawake wananicheka. Mwenzangu, tushirikiane. Maisha ndio haya haya. Hata ukizibana huna pa kuzipeleka. Mwisho wake ni kaburini. Kula na bebi wako, maisha ndio haya. Na kushauri, njia ipi ni bora kuliko zingine? Biblia imejibu. Mwanzo 2:28 na 25. Kwa hiyo mwanaume Atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa miili miwili. Chako ni chako na changu ni changu. Watakuwa mwili mmoja. Umoja unahitajika. Nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, hawakuona soni. Haleluya. Uwazi huu usiwe uwazi wa mambo mengine hayo ya daku. Uwazi huu uende hata katika kipato. Halo. Uwazi huu uwe katika mambo yote, hata pesa. Acha kuficha pesa yako. Niliwaambia juzi hapa wakati wa corona ndio password za wanaume zilitajwa. 2, 3. Msisubiri corona, taja leo. Sababu za migogoro ya kifedha katika ndoa nitawaambia kesho, naomba nimalizie. Tofauti za mitazamo kuhusu fedha, kutumia katika fedha. Mwingine anasema tutumie, mwingine tuzalishe kwanza, mwingine anatapanya, mwingine makini, mwingine anasema maisha leo, mwingine anasema maisha kesho kutwa. Lakini kukosa uwazi katika matumizi ya fedha. Nimeshaongea haya, sihitaji kurudia. Lakini uwepo uwazi katika pesa itakuwa ni jambo jema. Madeni ya siri. Ume na madeni huko, mke ajui, mume ajui, umekopa, unahatarisha ndoa yako kuingia katika shida. Sikiliza, deni ulilokopa wewe ukiwa ndani ya ndoa ni deni la familia. Umesikia eh? Hata kama umekopa baba peke yako, mama ajui, likitokea la kutokea utalileta mezani, tutajadili. Kwa hiyo kuwa makini hapa, deni ulilokopa ukiwa ndani ya familia, kumbuka ni deni la familia, sio lako peke yako. Uwazi na ukweli. Matumizi mabaya ya nguvu ya fedha, power of money. Kwamba aliyenazo anakuwa ni kibeberu, anaminya asiyenazo. We aidi aidi, tuko kanisani, aidi aidi, una hela wewe, una hela. Mtu kagusa na roho jamani, mtie moyo. Lakini kumbuka kuwa mwili mmoja ni pamoja na pesa. Badili mtazamo wako ili uweze kuondoa na kuweza kuishi na mwenzi wako katika ubora. Usimminye yule asiye na kipato kwa kudhani kwamba hana msaada wowote. Anao msaada katika maisha yako. Linda, jenga, ombea, bembeleza, tia moyo. Haya maisha ni haya, hakuna mengine. Lakini msaada kwa ndugu, jamaa na marafiki. Jamani, kubalianeni. Kumbuka huwezi kutatua matatizo yote ya ndugu. Hivyo ukiamua kusaidia ni vizuri ukatoa taarifa kwa mwenzi wako na umtie moyo, mwambie baba anaumwa, nilikuwa nahitaji nitume shilingi kadhaa, mkubaliane na hatimaye mambo yenu yataendea vizuri. Mabadiliko katika kipato, kuna watu wanagoma kubadilika kulingana na kipato. Baba alikuwa na kazi na sasa amestaafu, mama amegoma kuishi maisha ya mstaafu. Ana maintain kitu kinaitwa status quo. Kwa hiyo anataka wabaki vile vile. Baba alikuwa na mkopo, kagari amekauza alipe mkopo. Mama anasema nani? Nani aende kwa mguu, kwa bajaji? Thubutu yake. Baba inabidi akodi taksi kila siku. Wewe Mama Joni, acha hayo mambo kwa mtoto wa mama mkwe. Kubali kubadilika kulingana na hadhi. Hamna mtu mnashindana naye hapa duniani. Kila mmoja ana maisha yake na hayakuhusu. Kuishi sehemu tofauti na mwenzi. Nilisema habari ya ndoa za Bluetooth hapa na kusihi kwa neema ya Yesu. Kaa na mwenzi wako, si vema mtu huyu akae peke yake. Omba uhamisho, badili kazi, jiajiri, kuwa flexible, ondoa hofu ya maisha itakuwaje. Kaa na mwenzi wako, inalipa. Lakini namaliza na kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18 ambacho nimekwisha kusema maneno yake kwa sababu muda wangu umekwisha. Kuna watoto waliopatikana nje ya ndoa, nao ni changamoto. Baba anawahudumia huko huko waliko, mama ajui matokeo yake. Jamani, ya kale hayanuki. Kuna mtoto kaa mkao wa kumsaidia, huwezi kujua nani atakusaidia kati ya wote uliowatoa tumboni kwako. Kwa hiyo msaidie yule mtoto, mseminishe huyu mwenzi wako mpya, umweleze katika mazoezi gym, enzi ya ujana niliteleza. Haleluya. Mwambie huyu ni mtoto wa gym. Na kwa kuwa ni wa gym, mweleze ili uweze kumsaidia huyu mtoto bila kumnyanyapaa. Wapendwa, mtazamo tofauti kuhusu miradi na biashara ni changamoto nyingine. Lakini kumbuka, napomaliza sasa rafiki, kumbuka kuna furaha zaidi katika kutoa kuliko kufanyaje? Kupokea. Matendo 20:33. Lakini nafsi yenye ukarimu hiyo yenyewe itaoneshwa, naye anayenywesha wengine kwa ukarimu yeye mwenyewe pia atanyweshwa kwa ukarimu. Lipo tumaini. Haleluya. Lipo tumaini. Bwana akubariki sana unapojipanga kujifunza zaidi katika masomo haya. Kwa heri kwa sasa.